Habari za wakati huu, ni mimi Yunus Mbaruku, mwanasaikolojia mnasihi. Leo nimekuandalia somo sababu zinazopelekea afya ya akili kutetereka, sababu zinazopelekea watu kupata magonjwa ya akili. Sababu ya kwanza, sababu za kimaumbile, sababu ya kibiolojia, ambapo aidha mtu anazaliwa nao, ugonjwa anazaliwa nao, kuna kurithi kutoka kwa wazazi, aidha mtu mzazi mmoja au katika ukoo kuna mtu alikuwa anaugua ugonjwa wa schizophrenia, autism, alikuwa na clinical depression, anxiety. Kwa hiyo na kiasi kikubwa pia cha kurithisha vizazi vinavyofuata. Lakini kupata hitilafu, majeraha ya mfumo wa fahamu au ubongo. Anaweza kama mtu akazaliwa akiwa mzima, lakini baadaye akaja akapata ajali na ajali ile ikaathiri mfumo mzima wa ubongo na wa fahamu kwa ujumla. Sababu ya pili ni sababu za kiuchumi. Hiyo kutokana na mtu labda kuelemewa na madeni. Kama unavyojua madeni yanatesa sana na inaharibu utulivu wa akili. Kushindwa kutimiza majukumu ya kifamilia, kukosa hela kabisa ya ada, hela ya kula, hela ya kodi, bili ya maji, hela ya umeme, au kukosa kabisa fedha ya vocha. Kushindwa kabisa kujisimamia katika matumizi, kuwa na matumizi makubwa zaidi ya kipato unachokipata, kuachishwa kazi, kustaafu bila ya kujipanga. Kama unavyojua mtu anapostaafu anatakiwa kashajiandaa kijamii, kihisia, lakini pia kifedha. Sasa unakuta watu wengi wanatumia muda wao wakiwa kazini, hela wanayopata akiwa kazini hawajipangi kwa ajili ya maisha ya baadaye, na mwishowe anapostaafu anakuta hakuna alichokifanya zaidi ya kutimiza umri wa kustaafu na zaidi ya kutimiza umri huo. Kwa hiyo unakuta mtu akistaafu, kinachofuata baada ya miaka 3 anafariki kutokana na majuto aliyokuwa nayo kwa kuchezea kipindi ambacho ana uhuru wa kifedha au kuwa na financial flexibility. Kufilisiwa au kufilisika, kuibiwa fedha au mali, kucheza kamari, kuwa na matumizi makubwa zaidi ya kipato kutokana na ulevi, kuwa na wanawake wengi, kufanya sana starehe au familia kubwa. Na hii hutokana na mtu ambaye ametanua wigo wake kwa kuweka familia nyingi ambazo hazimudu. Kujishindanisha na kujilinganisha na watu katika matumizi na kuendana na fashion, lakini pia kutapeliwa kwa simu. Kwa mfano unakuta mtu anakuambia tuma kwenye namba hii, au kuna ndugu yako amedondoka hapa, kwa hiyo tuma hela ili aende hospitali, au wale anamwambia toa milioni 2 upate milioni 10, au kujiunga na Freemason na kadhalika. Changamoto za kazini, kazini kuna changamoto zake. Unaweza ukashushwa cheo, ukakatwa mshahara, au ukapotea kitu, ukasingiziwa wewe. Kwa hiyo moja kwa moja inakuathiri kiuchumi. Lakini ulevi na matumizi ya madawa ya kulevya imekuwa ni miongoni mwa sababu nyingi za watu kufukuzwa kazi, kutumia fedha zao vibaya na hata kufilisika. Sababu ya tatu ni sababu za kifamilia. Sababu za kifamilia, kwenye familia ndo kuna vitu ambavyo vinawachanganya sana watu, vinawafanya watu vichwa kuuma, na muda wote unaona mtu mpaka muda unamuona mtu mpaka anazungumza mwenyewe. Kutokuwa na maelewano kati ya baba na mama, ugomvi wa mume na mke na familia ya mwenza wake. Yaani familia mwanamke haelewani na familia ya mume wake, au mwanaume haelewani na familia ya mke wake. Kushindwa kutimiza mahitaji ya kifamilia kama tushataja hapo juu. Kutelekezewa familia, unakuta baba anamtelekezea mama watoto, au unakuta mama anamtelekezea baba watoto. Kudhulumiwa urithi na kadhalika. Lakini sababu ya nne, sababu za kimahusiano. Mahusiano ni sehemu ambayo watu wengi huathiriwa vibaya mno kwa sababu huwekeza akili, hisia, muda, mali na kila kitu. Kumpenda sana mtu ambaye hakupendi ni miongoni mwa sababu ambazo zinafanya watu kukosa kabisa raha. Kuachwa au kuachana na mtu ambaye ulikuwa unapendana naye ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya watu wazidi kuchanganyikiwa. Kuwa na matarajio makubwa kwa mwenza wako. Mfano, watu asilimia nyingi huwaga wanaanza kupendana au kutamaniana. Baadaye wakishakaa pamoja ndo kila mtu anaanza kuona madhaifu ya mwenzake, kama kidole cha huyu kimepinda na pua ya huyu ni Kubwa, lakini kabla ya hapo haikuwepo. Kwa hiyo sasa yale mahitaji na matarajio ambayo alikuwa nayo mtu juu ya mwenza wake, anaona sasa mbona matarajio nilikuwa nayo ya huyu si vile ambavyo ninavyoyaona. Kwa hiyo kama huwezi kuweza kufix matarajio yako kwake, kwa hiyo unaweza ukajikuta sasa muda wote unaishi kujilaumu, kwa nini nilimchagua huyu. Kusalitiwa miongoni mwa sababu ambazo watu wengi hupitia msongo wa mawazo, sonona na hata kuwa na wasiwasi. Kuwa na wapenzi wengi ni vile mtu ambaye anakuwa mtu mmoja lakini anakuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Yaani anakuwa either na boyfriends au girlfriends wengi kiasi ambacho anashindwa kuamudu, na hiyo hupelekea kwanza kiroho, kiimani si nzuri, kiuchumi si nzuri, na hata kijamii pia inakushusha hadhi. Kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye haumwezi na wala haumudu. Unakuta mtu yupo katika mahusiano na mtu ambaye anajua kabisa hamwezi kwa chochote. Kwanza kimuonekano kamzidi, kimahitaji kamzidi, na hata kwa exposure kamzidi. Kuta mtu kipato chake labda ni cha 200,000, lakini mtu ambaye anataka awe naye au mtu ambaye yuko naye matumizi yake tu kwa wiki ni zaidi ya 200,000. Kwa hiyo lazima hapo uone unaibiwa au uone hali inaweza ikawa muda wowote. Kutokuwa na maelewano kati yenu, lakini pia kupigwa au kugombana kila wakati. Mahusiano ambayo ndo ambayo hamna siku ambayo mmekaa pamoja mkafurahi zaidi ya kulaumiana, kupigana, kusemeleana na kurushiana maneno ambayo si mazuri. Kushindwa kutatua matatizo yenu, badala ya kukaa chini kuona sababu ni nini mpaka ikapelekea tufike hapa, nini tufanye ili turudi kama zamani na vitu gani tuboreshe ili tusirudi katika magomvi. Lakini nyinyi mnakaa kumlaumu nani kasababisha hichi na nani kafanya hichi. Hakuna kitu kibaya katika mahusiano au katika ndoa kama vile ambavyo mmegombana alafu baada ya mtatue tatizo mnaanza kufichua sasa matatizo yaliyopita. Mbona ulifanya hivi? Mbona ulifanya hivi? Mimi nilinyamaza tu. Kwa hiyo ile haijengi bali inaendelea kubomoa zaidi. Mapenzi kupungua kwa mwenza wako, kutokuwa na muunganiko kati yenu, hamfurahii mahusiano yenu. Mnaweza mkawa mlikuwa mwanaume labda katamani muonekano wa mwanamke, mwanamke labda katamani muonekano wa mwanaume, au mwanaume katamani fedha, mwanamke katamani fedha, lakini mkiwa ndani kuna ile chemistry inakuwa hakuna kati ya wewe na mwenza wako. Yaani hampigi story, kuna muda mwingine lazima kidogo mpige umbea, mpige hata, yani hamtaniani, hamchezi, hamkai kupanga malengo pamoja, kila mtu anaficha kipato chake, kila mtu anaficha malengo yake. Kwa hiyo mnakutana tu kwa sababu mko pamoja, lakini sio sababu mnapendana. Lakini sababu ya tano, sababu ya kijamii, kufiwa na mtu au watu unaowapenda. Hamna kitu ambacho kinamuumiza mtu kama kufiwa na mtu ambaye alikuwa anamtegemea, alikuwa anampenda na alikuwa ni miongoni mwa, nasema ni sehemu yake ya pili ya maisha. Kupatwa na majanga ya asili kama mafuriko, tetemeko la ardhi, kuvamiwa na tope au moto. Hii inaathiri moja kwa moja ustawi wa mtu, kwa sababu unaweza mtu analala usiku akiwa na familia yake, akiwa katika nyumba nzuri na gari, lakini anaamka asubuhi akiwa yuko katika mikono ya watu ya waokoaji. Hiyo inaumiza sana. Kupata ajali na kusababisha ulemavu. Mtu alizaliwa akiwa mzima kabisa, lakini anakuja kupata ajali ambayo inamsababishia ulemavu, aidha ulemavu wa akili, ulemavu wa macho ama ulemavu wa viungo. Lakini kujilinganisha na kujishindanisha na watu, na hicho ni miongoni mwa vitu ambavyo vibaya sana katika maisha ya binadamu. Kila mtu katika maisha ni wa pekee na kapewa maisha ya kipekee. Unachokiona wewe cha thamani kwako, basi na kwa wenzako pia kuna kitu ambacho unakidharau kwako na kiona cha thamani. Kwa hiyo kithamini ulicho nacho na wala usitamani cha watu wengine, kwa sababu unachokidharau kwako ni thamani kwa wengine, na unachokitamani kwa wengine pia kinadharauliwa na watu wengine. Sababu za kiafya: kuumwa magonjwa ya kudumu, mfano pumu, shinikizo la damu, saratani, ugonjwa wa moyo na magonjwa mengi ya kudumu. Kuumwa magonjwa mengi kwa wakati mmoja, unaweza kukuta mtu anaumwa moyo, kisukari, hapo hapo ana kansa na kadhalika. Kuumwa magonjwa ya akili, kuumwa magonjwa yanayosababisha maumivu makali ambayo anashindwa kupata utulivu na hata kushindwa kulala. Kulazwa hospitali kwa muda mrefu.
Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinasababisha watu wengi kuingia katika magonjwa ya akili na kupata hitilafu ya kiakili.